CCM oye! Kwa majina naitwa Emmanuel Linus Mshoko, natokea kitongoji cha Mwaoga Kati, ni karibu sana na hapa Makongolosi. Mheshimiwa Mneki, nimesimama hapa kwa uchungu mkubwa sana kama kijana wa kisasa. Wananchi wa Mwaoga kama vijana hatuna eneo la kuchimba. Tunashukuru Mheshimiwa Rais Samia alidai kwamba nitawatuma wawekezaji huko mliko, wapokeeni. Tuliwapokea. Sasa hawa wawekezaji walivyofika walitujulisha na tukawaomba, jamani, mmekuja, sisi hapa wakazi tuna uchimbaji mdogo mdogo, nyie mmekuja kwa uchimbaji wa aina gani? Wakadai kwamba sisi tumekuja kuchimba uchimbaji mkubwa. Wakatuelekeza, nyie mnavyochimba kwa sururu na ponji, wala hatutawabuguzi kwenye maeneo yetu na tutashirikiana vizuri. Tukapiga makofi. Wakatuomba, je, mnataka nini tuwafanyie sisi kama wawekezaji? Tukawaambia hapa tunataka maji, hapa hatuna nyumba ya mganga. Akasema hayo yote nayachukua na nayafanyia. Aliyafanya. Sasa basi, baada ya kuyafanya hayo, tukaona sasa magari yakaanza kuingia kula nakotaka kwenda. Tukasema sawa, kama ni pale, mbona ni mbali? Tunaendelea kuchimba, hasemi chochote. Baada ya kuingiza pale, akaanza kufanya utafiti. Alivyoanza kufanya utafiti, tukashangaa migambo wamekuwa hawa TFS hapa. Defender inapita few. Mkikutwa huko ndio. Sio kuchapwa kule. Tulikuwa tunapelekwa hadi Chunya. Mara ya kwanza tulikuwa tunapelekwa Mkwajuni, tunafungwa na kufungwa kule Mkwajuni. Akaja mkuu wa wilaya, tukasema basi tufungeni huku huku kwetu ili tukafanye kazi za kwetu huku. Mbona ametugeuka? Walivyokuja wale viongozi siwataji, akasema hilo sio la kwetu sisi, limetoka huko juu.
Viongozi gani? Wataje.
Alikuja mkuu wa wilaya pale
Sasa juu wapi? Juu hapa, hapa ndio mwakilishi wa rais yuko hapa. Juu kutoka wapi tena?
Alikuja pale mkuu wa wilaya baada ya kuona sekeseke limekuwa kali, baada ya sisi baina ya sisi na
Nani aliagiza kutoka juu?
viongozi wetu tuliwatuma.
Nani aliyeagiza kutoka juu? Ni kiongozi gani kutoka juu aliagiza?
Yeye sasa alidai kwamba alipokuja mkuu wa wilaya kwamba hili tatizo jamani sio la kwangu mimi, ila mimi nalipokea, nalipeleka kwa rais.
Wapi? Kwamba aliagiza rais?
Analipokea lile tatizo ambalo tunalia sisi, yeye mkuu wa wilaya kwamba analipeleka juu.
Nani alipeleka kwa rais sasa? Aliwaletea mrejesho?
Hajaileta.
Hajaileta.
Hajaileta. Sawa. Kuna huyu Matayo na Mlugo. Hakika Mwaoga sasa hivi imebaki sasa wote wabunge hao.
Kwa Mlugo wote wabunge hao.
Ina maana hawa ninavyoona mimi kwa akili yangu ni kwa sababu sisi Chunya huku tulichelewa sana kupata elimu. Lakini si kana kwamba labda ndio wametushinda akili, kwa sababu wao kwa kuwa wao ni wabunge na sheria zinapotungwa kule kwamba fanyeje, wao ndio wanakuwa wa kwanza na ndio wamekuwa wa kwanza.
Mkuu wa wilaya unajua hilo?
Wamekuja kule kwetu.
Ngoja alijibu mkuu wa wilaya hapa. Hamna ambaye anatoka juu. Sawa? Juu ni kwa Mungu tu na kwa Mheshimiwa Rais peke yake. Hivyo baada ya rais, baada ya Mungu, anayekuwa juu zaidi hapa ni Mheshimiwa Rais. Haya, karibu.
Asante. Mimi labda ningeomba tu nitoe utaratibu wa namna gani watu wanachimba, kwa sababu tulienda Mwaoga kweli tu na hadhara na wananchi walilalamikia kwamba wamekosa maeneo ya uchimbaji, lakini hayo maeneo ambayo wanalilia ni maeneo ambayo yana leseni za watu.
Okay. Leseni ya nani na nani?
Sasa hizo kuna leseni Matayo, nadhani Ramani Investment ndio ambayo mmiliki ndio huyo Matayo.
Matayo mwingine?
Na nadhani ni huyo ndio mwenye eneo kubwa sana kule. Sasa baada ya wao kuomba kwamba nao wanaomba vipande vingine nao wachimbe, tulisema tunalichukua kwa sababu hata huyu aliyeomba vibali yupo kisheria, alifuata utaratibu akapata lile eneo.
Okay. Kwa walivamia.
Kwa hiyo wao wanachokifanya, kwa sababu kwenye hizi PL hizo leseni kubwa zikiwepo, wananchi wengi wao wanaingia kule kwenda kufanya nini? Kuchimba.
Kuchimba.
Sasa na utaratibu na watu wengi wenye leseni wao wanaacha watu, yani anaweza kukata leseni akaiacha. Hao watu wao wachimbaji wadogo wakienda kutafuta tafuta, wakiona kuna madini kule, yeye ndo anarudi anawaambia bwana, hii mimi ni leseni yangu, kwa hiyo nahitaji kufanya nini? Kuchimba. Sasa hilo lilikuwa ni kero, tukasema tunalichukua, na kwa sababu tulikuwa na Lemo yule wa madini, baada ya kuzungumza naye akasema itabidi tukae naye Matayo tumuombe, kama na leseni nyingi basi tumuombe baadhi ya leseni afanye nini, aziachie. Nadhani waliongea naye, kuna baadhi ya leseni ziliachiwa, ila sijui idadi yake.
Eti nye kuna leseni imeachia?
Kwa
Hakuna.
sizungumzii leseni tu ya Mwahoga peke yake, kwa sababu Matayo ndani ya wilaya ya Chunya ana leseni nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio
Okay, sasa tufanye hivi. Wewe lichukue.
sawa
Alafu kwa sababu hao wote mimi nawafahamu.
sawa.
Sawa, wewe bwana mko wangapi? Mko wangapi?
Kitongoji kizima cha Mwahoga pale.
Mnaweza kuchimba kitongoji kizima?
Haya tunachimba sisi vijana wenye nguvu, sasa tutafanya kazi gani wakati hatulimi?
Haya, nimelichukua. Naomba ni kwa sababu ni swala la kisheria, naomba mkuu wa wilaya ataratibu na mimi nilifuatilie.
Sawa.
Mwachie namba mkuu wa wilaya na katibu.
Pamoja na kwamba Matayo, kutokana na kwamba hao wa serikali walivyokuja na kutuelekeza kwamba subirini na mvumilie, tulivumilia. Kuna wawekezaji wadogo ambao wenye leseni ndogo waliowakuta, mfano kama akina
Okina Kabolo,
Kabolo ndio tunakochimba. Baada ya Matayo kusema ondokeni kwangu, tuliondoka baada ya kutii sheria. Tulikuwa tunachimba kwa Kabolo. Wamekuja tena hao wa kwa Matayo kwamba hadi huku kwa Kabolo na kwenyewe ni kwake. Sasa tukajiuliza watu wa Mwahoga, tutachimba wapi sasa? Mbona kaeneo ndo haka haka kaliko baki kwa Kabolo, na huku nyuma Mlugo naye yumo. Sasa hawa viongozi wanataka kutupeleka sisi wapi watu wa Mwahoga?
Sawa. Ndio maana nisema nilikuwa nimekuelewa kwamba swala lako hilo lazima niwakalishe viongozi hao wawili, Mlugo na Matayo, na wote wala hawana shida ya kuwapigia simu.
Ndio.
Kwa mimi niombe tuchukue namba hiyo hapo ili mje nyinyi wawakilishi wa TARURA, tuwe na mkuu wa wilaya pale na mkuu wa mkoa, ili sasa tuwasikilize pande zote mbili, kwa sababu hawa wanamiliki kisheria. Kwa hiyo nyinyi ni wakazi wa pale, mnataka kufanya. Kwa hiyo hebu tuangalie busara itakayofanyika, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mimi nafikiri ndio hivyo, kwa sababu hoja hapa ungekuwa na wao hawamiliki sheria, hatuwezi kwenda kwenye kizimba hiki kusema kizimba hiki atoke mtu hapa. Tuna utaratibu, lazima tukae pamoja. Hekima ndio uongozi, si ndivyo jamani?
Sawa. Kero yangu nyingine ya mwisho ni kwamba pamoja na kuanza kuzinunua zile nguzo, je, swali TANESCO utaratibu koje?
Mtu wa TANESCO yuko hapa? Yupo.